Angalieni maeneo yote nchi nzima, Watanzania wote wenye akili timamu wote wanasema no reform no election. Lakini pia juzi nimefuatwa na wazee wa CCM pale Tunduma, wazee kama 15 wa CCM wanasema, babu, natuona mchana sisi ni CCM, lakini usiku no reform no election. Kwa mimi ninachotaka kusema ni kwamba ndugu zangu wana wa Chadema, hali sasa hivi ni mbaya sana sana katika nchi hii. Watu wanaotekwa ni wengi mno. Nyewe wenyewe mmeniona mimi ni kwenye vyombo vya habari, nilikuwa Mbeya. Ametekwa Mdude Nyagali pale. Amepotea ndugu yetu nani Kipanya hapa. Amepotea Soka. Amepotea watu wengi sana, wamepotea, ni watu wengi ambao wamepotea katika taifa hili. Lakini serikali haina muda. Tena bahati mbaya sana, nafikiri Mheshimiwa Rais leo nazungumza hapa aweze kusikia hiki ambacho tunakizungumza. Mheshimiwa Rais wakati ametekwa Mheshimiwa Kibao alitoka kwenye vyombo vya habari akasema, naagiza vyombo vya habari muhakikishe kwamba mnashughulikia uchunguzi na mnatoa taarifa haraka iwezekanavyo. Leo ni mwezi wa ngapi? Karibu mwaka mzima unaisha, mpaka leo hakuna taarifa ya Kibao. Haya ni mambo ambayo lazima tufike mara tuanze kujiuliza, kama rais wa nchi anaweza kuviagiza vyombo vya dola vikashindwa kufanya uchunguzi wa kumtafuta mtu ambaye ametekwa mchana kweupe na watu wanaona. Nyumba za Dar es Salaam asilimia kubwa zina CCTV kamera, mnashindwaje kutafuta mtu? Mnashindwaje kutafuta mtu kumpata? Mkituambia kwamba vyombo vya dola vimeshindwa kutafuta watu wanaopotea kiholela holela, tafsiri yake ni kwamba nchi yetu haiko salama. Hiyo ndio tafsiri yake, si ndio jamani? Tafsiri yake ni kwamba nchi yetu haiko salama. Nchi yetu ina maana kwamba vyombo vya dola vimeshindwa kuwajibika, vimeshindwa kuwalinda wananchi wake. Ndio maana yake, si ndio? Sasa haya majibu tunahitaji sasa hivi kwenye no reform no election. Hatuwezi kwenda kwa mtindo huu.
Vos FM.